Global Exclusive.
Kwa maana ya kuwafurahisha, unawezaje? Kuna majini ambao wanakuongezea kitu katika hilo?
Kwa maana ya kutoa haki ya tendo la ndoa, sio?
Ya.
Hapana, majini hawahusiki hapo. Afya njema tu. Tendo la ndoa au kukutana na wake zako au kumiliki wake wowote wale wanahitaji vitu vitatu. Cha kwanza, afya njema. Cha pili, utulivu wa nafsi na akili. Na cha tatu, kwanza afya njema, mbili brain, yani utulivu wa akili, kutokuwa na mawazo. Yani huna mawazo, hufikirii fikirii. Unajua hata ukiwa na mke mmoja, kama una mawazo, stress zimekushika, huyo mke mmoja pia huwezi kumudu. Na wako wanaume wengi wananijia hapa, mi hali zofu la hali. Nikitangaza dawa hapa, kuna dawa ile ya Diniora naitangaza hapa, inatibu sana kina baba nguvu. Ni foreign, kwa siku tunauza mpaka pisi 100, pisi 150 kwa siku. Watu wanakuja kuchukua. Fika tu nipe kale kamzigo, analipa. Kitoa tu unajua kamzigo gani.
Kanaitwa kamzigo.
Kale kamzigo unajua kamzigo gani. Na vile kwa sababu inaenda kufanya vizuri kwenye jamii, watu wengi wanaipenda hii dawa, wanaambizana, kwa hiyo wanakuja tu wenyewe kuchukua. Kwa hiyo stress inachangia sana mtu kushindwa kuperform katika tendo la ndoa. Afya inachangia sana kushindwa kuperform katika tendo la ndoa. Yote hayo matatu mi Mungu kanipa, alhamdulillah, afya yangu iko vizuri, stress sina kwa sababu sifikirii kula. Yaani mimi nishaondoka kwa kwenye kufikiria na kula nini.
Sio shida zako, watu wa mjini wanasema.
Yaani mimi shida ya kufikiria na kula nini mi haipo. Mungu kaniondoa. Yaani kashanifikisha mahala na kula ninachotaka sio ninachopata. Kuna watu wanakula wanachopata. Mimi nimeshafikia hatua ya kula ninachotaka. Yaani kila ninachokitaka nakula.
Hilo naweza kuthibitisha kwa sababu tangia nimeingia masaa mawili sasa V8 pale bado lipo oni. IC inapiga ndani.
Wakati mwingine ninaoshwaga. Sasa nataka nikwambie tu kwenye maisha stress zinachangia sana kufanya tendo la ndoa ukashindwa kuperform. Lakini jingine mashetani, majini mahaba. Wanaume wengi wanasumbuliwa na majini mahaba au wake zao wanasumbuliwa na majini mahaba, wanashindwa kuperform. Na hiyo ndo afya tunazungumzia kwamba afya inakuwa sio nzuri, inakuwa mgogoro.
Nzuri.
Hayo yote hayo tunayafanya. Kwa hiyo alhamdulillah tunaishi kwa kadiri Mungu anavyotuwezesha na familia yangu, na walila alhamdu kwenye ndoa tunafurahia. Naamini wangekuwa hawafurahii ndoa wasingekuwa na mimi, kwa sababu mimi siwaweki kama watumwa wala siwafungi kamba. Wanaishi kwa furaha, wanaishi kwa amani, wanaishi kwa upendo. Ndio maana nimekuwa nao na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni kuniombea Mwenyezi Mungu waendelee kunifanya nisizeeke. Jana nimetimiza miaka 50 na tarehe 9 nimetimiza miaka 55.
Hongera sana.
Tarehe 9 mwezi wa 5 nimetimiza miaka 50 na tano.
Na tano.
Unajua umri umeshakwenda sana.
Hongera, lakini una dongo zuri.
Lakini ikionekana hivi mtu anaweza kusema jamaa
Una dongo zuri sana. Mtu anaweza kusema fote huko.
Lakini siri yake wake wengi bwana wananitunza wallahi.
Kwa hiyo wake wengi wanaweza kusababisha mtu usizeeke.
Kabisa. La, huyu anakufanyia hiki, huyu anakufanyia hiki. Shekhe, mimi nikiwa nyumbani ndo unapata raha. Nyumbani mimi, unajua mimi wake zangu wanakaa nyumba moja na watu nawaambiaga hili.
Ndio.
Lakini siri yake nikikaa pale huyu anachambua miba ya samaki. Unajua mimi nikiwa nakula samaki huwa sichambui miba, sio kazi yangu.
Kabisa.
Mimi kazi yangu kumeza.
Wewe una raha sana.
Mimi kazi yangu kumega na kula.
Bas.
Na nusu ya chakula ninachokula kwanza nalishwa. Yallah, ya salam. Si umenielewa?
Kuna raha yake.
Nalishwa kwanza, nachambuliwa miba na nini. Nikimaliza hapo sasa nakwenda kuoga, nikimaliza kuoga pia msuli wangu saluni.
Au uogeshwi?
Unaachaje kuogeshwa? Na wake wanne unaachaje kuogeshwa?
Neno agosha vipi?
Lazima mwenye zamu yake akupeleke bafuni, akuogesha alhasiri, akupake mafuta, usingwe kidogo mwili, ung'ae kidogo, unukie. Maji yale yanatiwaga miski yale unanukia. Wewe unanuka nani kikwapa? Haiwezekani.
Hajawahi kutokea siku wakataka kuogesha wote kwa pamoja na ukaenda kuogeshwa?
Sheria ya Kiislamu hairuhusu. Sheria ya Kiislamu hairuhusu. Kuoga na wake zako pamoja Hiyo ni haramu kwa sababu utakuwa umewadhalilisha kijinsia. Huo ni udhalilishaji wa kijinsia, hiyo ni haramu katika Uislamu. Unaoga na mke wako mmoja, mnaruhusiwa, lakini sio wawili. Wewe umekaa pale wanakuogesha, hapana, kwa sababu raha ya kuogeshwa mwe mmeogeshana. Sasa utaogeshanaje watatu?
Hongera sana.
Uislamu mtamu bwana, Uislamu mwepesi sana.
Hongera sana ustaz. Hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante. Mimi nikupe nafasi ya kuweza kuambia chochote kile unachotaka, wanakupataje, lakini kama kuna kitu ambacho sijakuuliza basi wakati ni wako, lakini pia unaweza kuweka namba zako za simu ili watu kukupata kwa urahisi zaidi. Karibu.
Kwanza jambo kubwa ni washukuru nyinyi waandishi kwa kunitembelea mara kwa mara ofisini kwangu. Sio kwa sababu mmekosa mahali pa kwenda. Naamini mnaamini kuna kitu ambacho naweza kukisaidia jamii.
Ni kweli.
Ndio maana mmekuwa mkinifuata mara kwa mara ili kuchuma yale madini machache nilionayo ili yainufaishe jamii. Hilo binafsi ni kushukuruni sana. Lakini jingine ni washukuru wale wote ambao wanabeza kazi ninazozifanya, wanaozibeza, sio wanaozisapoti. Naanza na wanaozibeza, nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa sababu wanapata muda wa kuangalia makosa ambayo wao wanayaamini kuwa ni makosa. Lakini ninachowashauri watafakari kwa kina na kuyafanyia kazi wanayoyaona makosa, ili wajitathmini upya kwamba ni kweli makosa au sio makosa.
Makosa.
Itawasaidia sana kugundua kwamba tunashirikiana kuisaidia jamii au hatushirikiani kuisaidia jamii. Kundi la tatu muhimu kabisa ni wale ambao wanasapoti majukumu yangu na kazi zangu na shughuli zangu. Niendelee kuwatia moyo, wasiogope maneno ya wanaobeza. Hakuna mti mwema usiopigwa mawe.
Mawe.
Lakini kubwa ninalotaka niwakumbushe wasikilizaji wangu, hakuna mafanikio yasiyokuwa na mtihani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dhikuli nematin mahsudi, kila neema inahusudiwa. Na mwanachuoni mkubwa katika Uislamu kama Imamu Shafi ama Maliki amesema, ukiona huna unachosemwa na watu nacho, basi huna ulichowazidi. Kwa hiyo katika maisha siku zote ukiona unasemwa, unatukanwa, unabezwa, hiyo ni dalili kwamba wewe unayo mafanikio yanayozidi watu wengine. Kwa hiyo wasikatishwe nguvu na wale ambao mara nyingi wamekuwa wakikatisha watu tamaa na kusema hili haliwezekani, hili haliwezekani. Kimsingi wao waangalie mustakabali wa maisha yao na yale ambayo wanaweza kuyapata kutoka kwangu. Mwisho kabisa ni washukuru timu weki yangu ya kazi hapa ofisini. Wamekuwa wakinisaidia sana. Director Jamali, Islah Online TV. Hii ni moja kati ya online TV zangu, Islah Islamic Online TV. Na tunapatikana Instagram, tunapatikana Facebook, tunapatikana TikTok, tunapatikana pia kote huko tunapatikana kwa Islah Islamic TV.
TikTok.
Na nimshukuru sana Director Jamali, nimshukuru sana mkurugenzi Hassani Sulle.
Hassan Sulle.
Mkurugenzi wa uchumi na mipango wa ofisi yetu kwa jitihada nyingi wanazofanya kuhakikisha kwamba mambo mengi yanakwenda.
Takuona bwana Sulle. Wewe ndio uchumi na mipango pale
Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini niwashukuru sana wake zangu kwa support kubwa wanayonipa ya kufanya kazi zangu.
na kukuogesha.
Kufanya kazi zangu ndo la msingi. Hapa tunazungumzia kufanya kazi zangu. Lakini jambo kubwa na muhimu sana ni namba zangu za simu. Wale ambao wangependa kupata namba zangu za simu, unaweza kunipigia kwa namba hizi mbili ninazozitaja moja kwa moja, 0710 800 400, 0710 400, au unaweza kunipigia kwa 0764, amini 0752 51 77 51, 0752 51 77 51.
Ni kweli. 0710 800 400. Irudie tena hiyo. 1 51.
Hizo namba utanipata, lakini kwa wale ambao wangependa, kama simu hizi zinakuwa bize sana, wasaidizi wangu wa karibu pia wana namba zifuatazo: 0710 400 200 na 0710 800 700. Ukipiga hizo pia Unanipata haraka na tunaweza kuwasiliana. Binafsi niwashukuru kwanza, niwashukuru zaidi Global kwa kunitembelea. Karibuni sana.
Na sisi tunashukuru sana kwa kutupa time.
Asante.
Na ikikupendeza wiki hii kati ya Alhamis au Ijumaa tukukaribisha kwenye kipindi cha radio live na TV saa 6 mchana.
Naam. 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 Alhamisi ama Ijumaa saa 6 mchana naweza. Alhamisi na Ijumaa nipo.
Basi mimi nitakutengenezea mwaliko, nitaongea na Bwana Sulle Hassan ili uweze kufika mjengoni.
Inshallah. Basi umemaliza. Limeisha. Asante.
Asante sana.
Shukrani sana.
Hapana, Global TV tulikuwa hapa na tumezungumza mengi sana na Dr. Sulle, na amezungumza mengi kufunguka kuhusiana na majini. Wale waliokuwa na wasiwasi kuhusiana na majini, leo darasa mmelipata. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi. Asante.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali mbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.